Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kwa ajili ya kuwaletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumekutana na huyu mama, ukimtazama anafanania kama watu wa Kirangi, na nilifanikiwa kumuuliza akaniambia pia ni Mrangi. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa hapo ofisini ambapo nilikuwa niko kwa nje kidogo, ni parking za magari, nikawa nimeona mtu amekuja moja kwa moja kwangu, ameletwa na watu ambao watu ndo wanapatikana hapa, ni wamiliki ya jengo ambalo mimi nalifanyia kazi, yani wenye umiliki wa hili eneo ambapo sisi tumepanga kwao. Wakawa wameniambia kuna mtu anakuja kukutafuta, kwa hiyo wakawa wamemleta pale. Baada ya hapo nikakutana na huyu mama, simjui, sina appointment naye wala chochote, akawa na mambo yake anataka nisimulie. So amenisimulia machache, nikaona sio mbaya niweze kushare na nyinyi hapa sasa hivi muweze kusikiliza kile ambacho ametuambia na nini ambacho kinaendelea. Lakini yote kwa yote anazungumza au anamzungumzia yule jamaa ambaye ana matatizo ya uvimbe kwenye shavu lake. Ni mwanaume ambaye alishia kuzaa naye watoto wawili na ndo mume wake vile, si ndio? Mlifunga ndoa kabisa, si ndio?
Ndio.
Yeah, ni mume wake, walifunga ndoa, lakini kulikuwa kuna migogoro kidogo, kila mtu akawa amechukua nafasi yake, lakini kwa sababu ya upendo na ile nafasi ya kumjali, huyu mama ametoka mbali sana, katoka Kitunda, katikati kati ya Kitunda yenyewe pamoja na wapi inaitwa Msongola, si ndio? Yeah, kati ya Kitunda na Msongola huko ndipo kama unaelekea Kivule kule. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo. So nikasema huyu mama katoka mbali, kaja paka hapa kwa sababu ya mtu ambaye tayari alishaachana kwenye migogoro yao ya kifamilia, lakini anaonyesha bado anamjali mume wake. Katoka huko alipotoka kaja hapa Tabata tena usiku sasa hivi hapa muda huu kwa lengo tu la kutaka kuzungumza na sisi tuweze kujua hali ya mume wake. Sasa tukaona sio mbaya na sisi tuweze kuliweka hapa tuzungumze naye hatua baada ya hatua. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama kwema?
Kwema, habari za kazi?
Salama wazimu.
Wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekuona bwana umefika hapa, karibu ofisini kwetu.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura Juma.
Ashura Juma. Ni mama wa miaka mingapi?
46.
Sasa hivi na miaka 46. Na asili kweli ni Mrangi.
Ni Mrangi mimi.
Sehemu gani uko kwenu? Dodoma sehemu gani?
Busi, nani, Kondoa Busi.
Ah, Kondoa Busi. Una watoto wangapi?
Wawili wa kiume.
Wa kwanza na miaka mingapi na wa pili miaka mingapi?
Wa kwanza ana miaka 17 na wa pili ana miaka 14.
Kwa miaka 14 nyuma, si ndio? Wewe ndo mara ya mwisho ulipata mtoto.
Ndo mara ya mwisho.
Na haukuwahi kuwaza tena kutafuta mtoto mwingine labda?
Sikuwahi.
Na ndo pia ulikuwa mpango wako kuzaa watoto wawili tu hao.
Sikuwa na mpango huo, ila mume wangu ambaye ndo nilizaa naye hawa watoto tuliachana.
Mliachana mwaka gani?
Ni muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi makadirio?
Hata miaka 8 inafika.
Ilikuwa mwaka gani mliachana?
2010.
2010. Mpaka leo hii. Okay, sawa. Sasa tunataka tujue kilichokutoa huko kwa mume wako mpaka umefika hapa ni kitu gani? Yaani ilikuwaje kwaje umefika hapo? Ulitumia njia gani mpaka umefika hapa? Maana haukuwahi kuja ofisini kwetu, hatukuwahi kutangaza wapi tunapatikana wala vyovyote, lakini umefika hapa. Kuna mtu kakuleta mpaka hapa ama labda umefikaje fikaje?
Hapa kanielekeza mume wangu, alishawahi kufika hapa, akawa mmemhoji, mkamrusha kwenye YouTube, na mimi siku nilivyoenda nikamwambia nimekuona, kwa sababu sisi hatukai pamoja, ila nilivyoonyeshwa nikamwambia huyu si mume wako, nikamwambia eh. Nikaenda kumuuliza akasema kweli waliniita, wakaenda kunioji. Baada ya kunioji wakaniambia rudi kwanza, kwa sababu amedai kwamba simu alikuwa hana, ile simu ya nini ya WhatsApp. Baada ya kuwa na simu hana ya WhatsApp, ikabidi nyinyi mmemwambia kwamba mtamtafutia. Akawa amekuja huku mwenyewe akasema kwamba mmempa ile simu. Na kwa hiyo alipopata ile simu akasema sasa kwa kuwa nina simu sasa, vile nilivyorushwa picha yangu itaonekana kila sehemu. Mimi sasa nikawa nimeachana naye pale kwa sababu hatukai pamoja, mimi Nikaendelea na shughuli. Baada ya wiki moja akawa nikasikia wananipigia simu kwamba amezidiwa. Kweli kanipigia nani, mke wa mjomba wake. Akanambia amezidiwa, njoo uone mwenzie huku. Mimi kweli nikawa siku hiyo nimemaliza kazi, nikaenda jioni kweli nikamkuta yule mtu amezidiwa, ana hali mbaya, hawezi kunyenyuka, hawezi kula, yupo tu hapo kalala. Nikamwambia vipi, akasema yani akawa haongei, yani anaonyesha ishara tu. Ile hali imeenda karibu wiki mbili zima, yani ni mtu wa kumnyenyua na kumlaza hadi haja ndogo ilikuwa inatoka hapo hapo.
Na anaishi na nani?
Pale sasa hivi alipo anaishi kwa bibi yake. Bibi yake mwenyewe ni mzee wala hajiwezi.
Na labda hakukwambia baada ya yale yote, labda alishawahi kuchangiwa pesa.
Mimi kwa kweli hakuniambia. Alivyosema tu kwamba nimeenda nimepewa hela nikanunua simu. Baada nimeshapata hii simu wameniambia nirudi ili wakanitangaze kupitia akaunti yangu, yani ile simu yake, yani ndo akaunti yake ipitie mle. Ndo alichoniambia.
Kwani mwanzoni alikuwa anashikilia nani pesa zake? Si namba zake mwenyewe?
Yani kwa hapo sasa ndo sijui, kwa sababu unajua mtu kama ukai naye huwezi kujua mambo yake yote.
Ehe, endelea. Baada ya kwenda pale ukamkuta naumwa amezidiwa pale, ilikuwaje? Tusimulie hadi mwisho afu na mimi nitakuelekeza.
Pale kwa kweli tukopo tumekaa tu kwa sababu hela yenyewe hospitali hamna. Mimi mwenyewe ndo hivyo, msaada nataka kumpa hata hospitali lakini hela sina.
Kilichozidi pale kwenye afya yake ni nini mpaka hawezi kuongea? Ule uvimbe umezidi kuwa mkubwa.
Yani kilichompoteza nguvu sana, alikuwa hali kila hata maji akinywa tu anatapika. Tukafanikisha siku hiyo, tukapata hela ile, tukampeleka hospitali pale, akaenda kutungikiwa drip 3. Akawa kidogo nafuu, lakini hata chooni nimemshikilia ni kwamba alikuwa hawezi kutembea. Kurudi akakaa hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo. Hali yake ikawa yani sio nzuri, sio kunyenyuka hata atoke nje, ni wakulala tu hapo hapo, anaogeshwa. Ndo mimi nimeamua kuja hapa kuja kuwajulisha, ina maana.
Sasa wewe umefikaje hapa? Tunarudi kule kule.
Yeye kuna siku alinielekeza, nilimwambiaje, wewe wale kule ulishaenda kuongea nao na wakakurusha kwenye kipindi chako. Sasa watajuaje ikiwa wewe ndo umelala kitandani hapa? Nielekeze. Akanambia inatakiwa niende mwenyewe. Ikaendelea hivyo hivyo. Sasa kuna siku naye nilienda hivyo hivyo, ndo akanielekeza akanambia kwamba utaenda, ukitaka kwenda mimi nitakuelekeza, utapanda magari ya wapi, Barakuda. Afu utashuka, utaenda mbele kidogo, utauliza kwa nani, kwa JJ. Kwa hiyo mimi nimetumia ndio hivyo, yani ni Mungu amenielekeza mpaka nimefika hapa.
Na umefika saa ngapi?
Nimefika ni saa 1 ile.
Yaani maana yake mimi nilivyotoka hapa nje yaani ulikuwa ushafika saa nyingi.
Sikufika saa nyingi, yani pale kuna bodaboda nilimpata kutoka Vingunguti, nikawa namwambia mimi naelekea sehemu fulani, akanambia 1500. Nikamwambia mimi kwa kweli hapa naenda kimatatizo tu, mimi na 500, naomba unisaidie. Ndo amenisaidia mpaka hapo nje kwa hiyo shilingi 500. Kwa hiyo sasa ndo nimeshuka tu hapo, nikamkuta yule mvulana, ndo nikaanza kumuelezea, ndo akaniambia twende, ndo akanileta kwako.
Kwa maana yake mume wako hali yake sio nzuri.
Hali yake kwa kweli sio nzuri, hali kitu chochote ni hivi tu, ukimnani labda ukimnywesha uji, mwingine unaenda kidogo, mwingine unabaki, sio kula kama kawaida binadamu anavyokula.
Na homa yake labda inatokana na ule uvimbe ambao anao mdomoni pale, ama labda kuna maradhi mengine.
Ni ule uvimbe tu, kwa sababu yani hata ukimlisha chakula hivi, kama ni uji ukimlisha hivi, kile kijiko kinatoka na usaa kabisa umechanganyika na damu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani yupo kwenye hali sio nzuri.
Na umesema umezaa naye watoto wawili.
Nimezaa naye watoto wawili wote wa kiume.
Tunaweza tukasikia kidogo kwa nini mliachana?
Hamna, ni mambo ya kawaida tu ya binadamu, kuna kuoana afu inafikia hatua kama mmeshindwana mnaachana.
Na tatizo liko kwako kwake?
Siwezi kujua maana Mimi naweza nikasema alikuwa na matatizo yeye, na yeye akasema mimi ndo nilikuwa na matatizo.
Kwa nyote mlikuwa mna matatizo. Sasa pole sana.
Asante.
Kwa jinsi ambavyo unamtazama amedhoofika zaidi, kapungua mwili.
Amepungua sana yani. Zamani alikuwa anakuja hata kule ninapokaa, lakini sasa hivi alishashindwa, hawezi, ni wapo hapo ndani tu kalala. Akitaka kwenda chooni labda ndo wanamshikilia wanampeleka.
Mpaka umefika hapa aliyakuwa umeachana naye, maana yake ni mtu ambaye unampenda sana.
Nampenda kwa sababu mtu mkishazaa na mwenzio huwezi ukamtupa. Mtu kama anamtupa mzazi mwenzie ni kwamba ni kila mtu na nafsi yake. Mimi moyo wangu ni kwamba yule ni baba watoto wangu, na hata kama tumeachana lakini watoto watatuunganisha, na ndio maana nimefika hapa, ina maana ni watoto wametuunganisha. Laiti ingekuwa sijaoana naye kwa ndoa au sikuzaa, ina maana tungeachana jumla, hata tukikutana njiani labda tunaweza tusisalimiane. Lakini yule ni baba watoto wangu japo tumeachana naye.
Na alikupa talaka kabisa.
Tumepeana.
Kila mtu afate maisha.
Lakini pamoja na kufata maisha yake, lakini mimi nipo kwenye familia yao.
Unakaa kwao?
Naishi kwenye familia yao.
Kivipi? Unakaa kwa nani yake?
Kuna nyumba walijenga ya urithi ndo wameniweka hapo.
Na ndio maana toka ona hapana, bora uje ili mjue namna gani mnamsaidia, si ndio?
Kwa sababu mimi na mashemeji zangu tunaelewana, na yeye mwenyewe hata kama tumeachana, lakini mimi nafsi yangu siwezi kumtendea mtu mwenzangu baya, japokuwa yuko hivyo na japokuwa tulifanyana mambo mengi, lakini yote nimesamehe.
Unakumbuka mwanzo wa tatizo lake lilipoanzia au kuwepo naye hapo ulikuwa ushaachana naye?
Mi tatizo lake linaanza, mimi kwa kweli sijakuwepo.
Ulikuwa tayari ushaachana naye?
Kwa sababu nilishaenda nyumbani kwetu, nimekaa sana kule miaka, nikarudi huku na watoto wakubwa tu.
Kwa namna ambavyo wanapitia, kuna wakati labda unafikiria uweze kukaa naye muendelee kuishi mfanye maisha yenu labda?
Kuishi naweza nikafikiria sawa, lakini sasa mtu ambaye alosababisha mpaka tukaachana yupo, na pamoja kuwepo kwake na yeye mwenyewe kashamkimbia, hayupo naye. Baada ya kuona ana matatizo, anaumwa, mdomo unanuka, akaona kwamba huyu sio mtu tena wa kuishi naye.
Hapo sasa nimepata picha. Kumbe alikuacha wewe kwa sababu ya mwanamke. Na huyo mwanamke akawa anaishi naye, alimuoa kwa ndoa?
Hajaoana.
Walikaa tu.
Walikaa tu.
Huyo mtu ni mkubwa kuliko wewe kwa umri, huyo mwanamke.
Mimi ni mkubwa kidogo.
Lakini bado alivyoona tu jamaa kashaanza kunuka mdomo, nasema kidonda kinanuka, usaha unamtoka hivyo na nini, kamkimbia.
Kamkimbia.
Na hajai kuwaza labda mume wako huyu akakwambia bwana mnarudiana, maisha yenu yaendelee. Hajai kuambia hata siku moja.
Hilo kwa kweli mimi mwenyewe sipo tayari.
Lakini ashakwambia.
Hajawahi kuniambia, ni hivyo anaumwa ndo tumeungana yani. Ina maana kipindi tupo wazima, yeye yuko mzima anahangaika na shughuli zake na mimi hivyo hivyo. Ina maana kila mtu alikuwa na mambo yake.
Ni ujana. Sasa hivi mshaenda, umri mshaenda sasa. Yaweza kuwa mkirudiana sasa hivi hapa mtalea watoto vizuri na maisha mengine yataendelea vizuri. Hapa ndo sasa hivi ataijua thamani yako. Umetoka mbali sana. Mtazamaji, huyu mama katoka mbali. Yaani usije ukajua labda ametoka hapa, kutokea Tabata mpaka Kitunda, katikati ya Msongola kule ni mbali sana. Msongola ambaye naisemea mimi, ukiwa umepitia Mbagala, unaenda Chamanzi, unaenda Mbande, alafu unaingia Misewe, unaingia Msongola. Ndo huko sasa. Kwa hiyo mazingira ambayo analingana nayo ni karibia na huko. Umeona kiasi kwamba unapitia kwa Kitunda huku ndo rahisi kufika, ni mbali sana. Kwa mapenzi na moyo wote mzuri, huyu mama kaamua kuja hapa. Ingawa mwanzoni jamaa alimwacha mke wake wa halali kabisa kwa sababu tu ya mtu wa kupita. Na mwisho wa siku huyo mtu alivyoona sasa anaumwa, ameshaharibika, sijui mdomo wake unatoka harufu kali, sijui kaoza na vile, kaamua kukimbia. Mama huyu karudi kwenye nafasi yake ya kumhudumia yule mwanaume ambaye alikuwa ni mume wake, kwa sababu sasa hizo washaachana. Hapo utagundua kabisa kwamba tuwaheshimu sana wake zetu. Haijalishi ana mapungufu gani, haijalishi ni starehe ya kupita umeona sijui na nini, ila mke atabakia kuwa mke na heshima yake ibakie pale pale.
Hakuna kitu kibaya kama kumwacha mke ambaye amekuheshimu, amekujali, amekufanya ujue hata vitu vingine ambavyo ulikuwa uvifahamu, hususan vya kujitambua kama mwanaume, amekufanya uitwe baba, alafu ndo mwanamke wako wa kwanza umemuoa unaishi naye ndani, alafu unakuja kumwacha kwa sababu ya kimada cha nje. Ni hatari sana, haifai. Usiku sasa hivi hapa majira ni saa 2 kama sikosei. Ametoka mbali, amekuja huku kwa shilingi 500, amefika hapa. Bado nauli za kutoka kule na kuja hadi hapa. Na ukizingatia hana kitu. Amekuja kwa sababu ya kuja kupambania uhai wa mwanaume ambaye alikuwa ni mume wake, ingawa ameshaachana. Alikuwa na uwezo wa kumdharau na akaona kwamba hey, uliniacha, ilikuwa ni pigo. Usijifanya mjanja yako wapi, lakini akaona hapana, isiwe hivyo. Kaona ni bora aje hapa mbio ili aje azungumze na sisi tujue namna gani tunamsaidia. Labda kwa kukuweka sawa sasa, si ndio? Mimi nimeshakusikiliza unayasema, si ndio? Nimekusikiliza sana. Labda tunataka tu nijue na mengineo kwamba inafikia time labda hata mtoto wako, watoto zako wanaenda kumcheki baba yao
Huwa wanaenda
na wanamsalimia na kila kitu kipo sawa.
Wanamsalimia vizuri tu.
Na wewe sasa unajishughulisha na nini? Huduma zile kama mama sasa kuwahudumia watoto wako unazitolea?
Mimi ni mama ntilie.
Kwa mambo yote yanakaa sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na kipindi chote ambacho uliachika kwa mume wako hukuwahi kufikiria kuolewa tena?
Sikuwahi kufikiria, nilifikiria nilee watoto kwanza.
Lakini una mpango wa kuja kuolewa.
Kwa sasa hivi nasubiri wajukuu.
Maana yake masuala ya kuwa na mahusiano na maisha mengine tena ndo tayari hapo.
Tayari hamna tena hapo, nasubiri wajukuu nilee basi.
Kwa nini msikae mkazungumza na huyo mwenza wako mkarudiana tu?
Hiyo labda baadaye ndo tutajua inakuwaje.
Baadaye ipi tena? Sasa hizi na miaka 40 na kitu, bado minne ufikishe 50.
Ndio hivyo. Kama itaja kuwezekana haya, kama haitawezekana basi.
Au nje niongee naye?
Nani?
Yeah.
Wewe hata uongee naye kama si wenyewe hatupo tayari kuishi wote.
Sasa wewe si umeshakubali? Au hujakubali kuishi naye?
Kwanza hili swala liisha, afu haya mengine tutajua.
Yote anaenda wala tu usijali.
Hamna shida.
Wewe utakuwa uko tayari kama kikaa sawa, amepona vizuri, mkaendelea kuishi pamoja.
Sawa.
Au unaniridhisha tu mdomoni hapa basi.
Hamna shida, ni mume wangu. Hamna shida, vyovyote vitavyokuwa sawa.
Kweli?
Kweli.
Hata hivyo sasa hivi yule ambaye alimuoa anakuzidi hata uzuri mamangu. Mbona naona kama wewe kipindi kile kati mdogo mdogo ndio ulikuwa mzuri zaidi. Warangi tena na virangi vyenu.
Hamna mwanamke hata uweje, inatakiwa ujikubali tu. Sasa mwingine atakunanga na wewe mwenyewe tena, mimi mwenyewe tena nijinange. Tabii nijikubali kwamba mimi ni mzuri, mimi napendwa, nina sifa zote.
Sawa, sasa nikuweke sawa. Mume wako ni kweli alikuja ofisini kwetu. Mimi sikuwahi kusema kwamba nimemuita tu from nowhere, yeye ndo aliniomba aje hapa. Nikamwambia una tatizo gani, akanisimulia, nikamwambia nitumie picha, akanitumia. Nilivyoona nikamwambia njoo. Umeona, alinitumia picha kupitia simu ya mtu. Akaja, tukamfanyia kipindi usiku, nakumbuka siku hiyo.
Ndio.
Baada ya kufanya nikaweka na namba zake.
Ndio.
Nikarusha kipindi, watu wakakitazama. Baada ya hapo sikuwahi kumuona tena nitafute. Na kutokana na ubizi wa mambo na sisi tunapita huku na kule, sikuwahi kuwaza pia hata mwenyewe kumtafuta.
Ndio.
Na ndio maana huwaga nasisitiza watu kwamba jamani, tunasaidiana ndio.
Ndio.
Usisubiri nikutafute. Ukiona kuna nafasi ya kunitafuta, nitafute unipe maendeleo yako.
Sawa sawa.
Bwana Zahiri, mimi bwana juzi hivyo nioje, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimpata milioni 1. Nimeenda hospitalini kuna 1 2 3 zimefanyika. Hapa sasa hivi ninapitia huku napitia kule. Kwa kimebakia hichi hapa na hichi kilichokuwepo kidogo. Tuongee na Watanzania tuongezee. Hivyo ndivyo ambavyo huwaga naambiaga. Na hapa na mifano kabisa. Kwa hiyo mimi nilivyomuoje mpaka leo hii sijamuona. Ndio juzi nimekwambia amenipigia simu, kaka vipi, safi, kwema kwema. Bwana mimi hali yangu sio nzuri, nahitaji msaada. Nikamwambia sasa wewe nimekuoje? Umeondoka jumla sio miezi miwili vile. Jumla haujawahi kunitafuta tena.
Haijawezekana.
Mpaka leo hii ndio unakuja kunitafuta. Alafu unanitafuta ukiwa ushaishiwa sasa. Lakini ukipata, alafu tutake kujua maendeleo yako, umepataje, tuendelee kuongeza nguvu kutafuta, umeenda hospitalini au hujaenda, hatupi taarifa. Kwa hapa mpaka sasa hivi ninavyoongea nawe sijui kama kaenda hospitalini, sijui kama akapata huduma yoyote, sijui kama akafanya chochote cha msingi. Unaelewa? Sifahamu. Na kuhusiana na simu amekudanganya, muongo. Sijawahi kuwaza kumpa simu wala sina simu ya kumpa mimi. Mimi na simu yangu moja tunaitumia hii hapa. Umeona?
Simu hiyo kanunua, anakuongopea tu michango aliyochangiwa na watu hivyo. Ila nimwambie hivi, ili uweze kusaidiwa na watu wengi huo na simu, kwa sababu sisi nasaidiwa na watu wengi, afu bahati nzuri wanaotuchangia wengi wao ni watu wa nchi za nje, au ndio tunawategemea.
Ndio.
Kuna watu wa Oman, kuna Muscat, kuna UK, kuna Sweden, kuna Denmark, kuna USA, yani mataifa hayo tunachangiwa sana. Australia, nchi nyingi sana, India, wanachangia karibia nchi 48 dunia nzima. Nchi 48. Nikamwambia ili uweze kupata mawasiliano kwa ukaribu, ukipata kama umpata chochote kimekuwa kikubwa hata 300,000 4, chukua 100,000 nunua kisimu. Ukishachukua uwe upo karibu, watu watakuwa wanakupigia wanakutumia, sababu habari ile hatujaifuta ipo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ambavyo tuliongea naye. Akasema sawa, nimekusikiliza. Nikamwambia pia naomba uwe unatupa taarifa za mrejesho.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Endelea kutujulisha unaendeleaje, na sisi tuendelee kutangaza, tuwape taarifa watu.
Ndio.
Hakuwahi kunitafuta mpaka leo hii. Kwa hiyo sijawahi hayo yote aliyokuambia ni uongo mtupu, amekuongopea. Sijawahi kukaa naye mimi nikamwambia na kununulia simu, nampa simu, nampa vipi wakati mimi staff. Mimi hapa natangaza, naweka namba zake, anachangiwa hii hela. Mimi natolea pia hela ya kumpa simu. Hakuna. Kwa hiyo, si ndio? Kwa hiyo kakudanganya. Lakini kama amekuja kwa sababu ya tatizo hilo hapo, sisi tumeshakusikia. Na tutakachokifanya kesho nadhani kwa sababu kuna watu wengi wametucheki huko kwa Kitunda Kivule, tutapitia huko kwa tutaenda hadi kule.
Ndio. Sawa.
Sawa? Tukishakuja tutamcheki, tutazungumza naye, alafu baada ya hapo mimi nadhani Watanzania wana moyo wa huruma sana na watu wa nje, kwa sababu wana mnaochangia watu wa nje sana, yani tuseme ukweli.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana na Watanzania hivyo hivyo mnajitahidi, kwa sababu kwetu maisha magumu, lakini tupo pamoja, na ndio maana nawazungumzia kila saa.
Ndio.
Wataanza kuchanga, watamchangia na maisha mengine yataendelea, si ndio? Ila kwa jinsi ambavyo nimekupa taarifa, ameenda hospitalini
Hajaenda.
kwa hela zote, kaona nunue simu na vitu vidogo vidogo. Alishakwambia mchangiwa pesa jicha.
Mimi hajawahi kuniambia chochote.
Kwa hiyo amekwambia si ndio tunayemchangishia pesa.
Simu tu ndo amesema kwamba wamenipa hela nimeenda kununua simu. Lakini hajaniambia na wala sijui kwenye simu yake kama kuna hela au hamna hela, kwa kweli si.
Kanunua smartphone kubwa. Mimi siye kumpa hela bana. Uongo mbaya, tusiongee uongo. Fabi huyu hapo shuhuda pia unaweza kumuuliza. Hatuje kumpa vyote alivyokuambia, alikuwa anakuambia kwa sababu ni mwanamke ambaye ashakuzoea kukudanganya au kukuambia tu labda katika namna labda hakutaka ujue kama ana hela. Na maana akwambia kwamba amenipa hela nikanunua simu. Lakini mimi ninavyojua atakuwa amechangiwa. Na watu wanavyomtazama nadhani wanakuwa wanamfahamu, wanajua kwa kwamba huyu nilimchangia, nilimchangia. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kwa leo hii sisi tumeshapata taarifa yako na tumeamua tushie na ndugu zetu waone, ili mradi wajue pia na mitihani mingine inaendelea, ili mradi masuala mengine yajulikane, si ndio? Kwa hiyo hatujampa simu wala hatujampa chochote. Sisi tukishamtangaza mtu akitutafuta is okay, asipotutafuta tunaendelea na watu wengine. Kila mtu anakuwa na nafasi yake na play part. Kuna wengine ukiwatafuta sana na unakaa vile wanataka hela, kwa hiyo tunaona tusimsumbue. Akitutafuta tutashirikiana naye. Kuna watu wengi wanakuja hapa, kila wanapoenda hospitalini akija hapa tunatangaza. Kwa mambo yote yamekaa sawa. Lakini pia watazamaji wa Maximum TV, nataka nagusia jambo linginewe kuhusiana na yule Karimu mtoto yule aliyekuwa amevimba jicho hapa. Yule mtoto bwana alifanyiwa vipimo na tuliambiwa tusubirie majibu. Baada ya majibu kuja, anaonekana kutokana na kung'olewa jino, alafu imekaa muda mrefu bila kufanyiwa matibabu, ana dalili za kansa ambazo zimeanza. Kwa hiyo ana kansa lakini ndo imeanza. Yaani vimelea vya kansa vimeanza. Kwa hiyo yuko hospitalini atafanyiwa matibabu, atakaa sawa, atarudi nyumbani. Lakini pia kuna mtu alijitolea akasema kwamba sasa hivi yeye atakuwa anashughulika na kumhudumia kwenye kila kitu. Kwa hiyo atakuwa anatoa gharama zote, atatibiwa na masuala yote yatakaa sawa. Pia kuhusiana na wale ambao walikuwa wanasimamia ile swala, kidogo kumekuwa kuna changamoto ya kukutana. Yaani baada tu kupatikana mtu yule ambaye alisema kwamba atakuwa anahudumia kila kitu, sasa hizi hata nikipiga simu hazipokelewi. Hata nikiuliza kitu sijibiwi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lakini pia kuna habari zingine ambazo nimezipata kule, wale baada ya kupata, kuna mtu yule mtu ambaye alikuwa yuko Kigoma anitumia picha za msiba yule mama wa Karim, si ndio? Aliniambia kwamba nadhani nimeshakumsikia anajielezea vizuri sana. Yule jamaa yuko makini na yupo hapa Dar es Salaam. Alinipa maelekezo baadhi akasema kwamba wale ndugu, yani mjomba wa kale ka Karimu ambacho kamvimba jicho, alisema kwamba bana, mimi dhahiri namdhalilisha yule mtoto kwa kumuonyesha. Umeona ninavyomuonyesha hivi nini, kila anapokuja hapa namtangaza, namuonyesha kama vile kwenye msiba mama yake namuonyesha, namdhalilisha. Kwa hiyo wakasema kwamba ameshapata mtu ambaye atakuwa anashughulika kumhudumia mwanzo mwisho. Lakini pia nashukuru watu wengi wameshatoa hela, najua zaidi hata milioni 3-4 huko.
Umeona, ndo sasa hivi sasa watu wanapambana nazo kwa sababu yule mtoto hana msimamizi, baba yake mlemavu, mlishapata taarifa, tuliambiwa na yule jamaa ambaye alikuwa tunaongea naye kwenye simu, kwa mtoto yuko Muhimbili kalazwa sasa hivi hapa. Lakini baada ya yule mtu kupatikana akasema kwamba atashughulika na matibabu yote, watu wameingia chaka. Kwa hiyo sipigiwi simu, nikipiga sipokelewi, nikiuliza sijibiwi, sipewi taarifa aina yoyote. Kwa hiyo mimi nimeacha waendelee kufanya kile ambacho ni sahihi, lakini sisi ambaye tulikuwa tumedhamiria kuweza kuhakikisha hali yake mtoto yule inakaa sawa na mambo yote yanaenda sawa, mambo yako hivyo. Tunajua tumeshafanya kile ambacho tulikuwa tumeweza na masuala yanaendelea, ila tunaambiwa tunamdhalilisha yule mtoto. Yaani baada ya mtu kupatikana kusema kwamba atashughulikia na matibabu yote aliyakuwa mimi nimeongea naye na hilo swala nilikuwa nalisimamia mimi kushughulika yule mtoto atibiwe, lakini kuwajulisha wale na yule mtu akaongea naye kule, basi wakaona zaidi tena sio kitu. Kwa hicho ndo ambacho naweza nikakisema kwa sasa hivi hapa. Na baya zaidi ni kwamba kale Kakarimu kana mjomba wake. Mjomba wake alikuwa anakaa Mbeya. Dada yake amekufa, hajaenda kwenye msiba, akasema anakuja kumhudumia huyu mtoto. Na baada ya kufika pale hata ukimuuliza bwana mnaendeleaje, hatoi taarifa zilizo kamili. Sasa hivi vipi, kuna michango inapatikana kweli au tuendelee kutangaza mtoto aendelee kutibiwa? Haupewi taarifa. Kuna watu wengine wanatuma hela kule, alafu ananitumia taarifa mimi kwamba Zahiri nimetuma labda 500,000. Ukiuliza kule naambia nimepokea 100,000 sio laki. Ukimwambia mbona kuna mtu katuma hapo 500,000, ndo anasema nilisahau kupiga hesabu vizuri. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto hizo, watu wanakuwa sio ukweli, watu wanakuwa sio wazi. Na hasa hasa ni kale kabinti kale. Toka siku ya kwanza ilikuwa hivyo na usumbufu sumbufu kidogo kwa sababu hajasoma, akajui chochote masuala ya kusoma. Kwa hiyo imekuwa changamoto. Kwa hiyo hata zikipatikana pesa nyingi, umeona, yeye akienda kutoa kule unakuta pesa zimepungua, au labda unakuta hela imetumwa afu kwenye message unakuta labda iko milioni, afu ukiangalia pale mkononi ni 400,000, zingine hazijulikani zilipo. Ukimwambia analia, hataki kusikia ukimwambia kwamba labda hela imepotea au hela kuna mtu labda akachukua au vyovyote. Kwa hiyo nikaona kuna changamoto, na ndio maana nikamwambia yule ndugu ambaye aliwatuma hawa mabinti binti pamoja na Karimu aliovimba waje huku Dar es Salaam, alafu mimi ndo nikaanza kushughulika kuwahudumia. Yeye nikamwambia pia aje. Alivyokuja akamkuta mjomba sawa Karimu, mjomba kabisa. Yeye yule jamaa wa ambalo waleta huku, yeye ni jirani tu kule. Lakini alivyokuja akakuta mjomba sasa ndo akashikilia, akaacha kwenda kumzika dada, kaja kulishikilia lile swala la hela pamoja na yule kijana. Kwa hiyo hata huyu jamaa aliotoka Kigoma akaja hapa kuja kuendelea kumhudumia yule mtoto, anachengwa chengwa tu, jamaa paka amekata tamaa, anataka arudi tu kwao Kigoma. Hata nauli pia ananyimwa, aliyakuwa pesa zimechangishwa ni nyingi na watu wanatoa hela kwa moyo wote, waliumizwa sana na msiba yule mtoto, na sisi tukaona sio mbaya tuendelee kulirusha ili mradi zipatikane pesa nyingi, lakini ndio hivyo hawataki. Yaani ndio hivyo, yani wameshageuka sasa hizi hapa. Kumekuwa kuna mambo kidogo yanatia kero, yanasababisha hata kuna wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi sana kuwatangaza watu, alafu mwisho wa siku mtu anakukatisha tamaa kutokana na vitu vidogo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, lakini tunamshukuru yule ambaye amesema atashughulika yeye na kaka yake kuhakikisha anamtibu Karim mpaka atakapopona, na tumeona performance yake, ameshaongea na madaktari Muhimbili pale, ashaanza kufanya connection zote za matibabu yule mtoto, mambo yanaendelea kukaa vizuri. Yuko hospitali Muhimbili kalazwa pale, lakini ndugu zake ndo wanapambana na hizi hela za michango sasa zilizopo, kwa sababu wale watu wa kule wamesema kwamba wenyewe watashughulika na gharama zote, kwa hiyo hawataulizia hata hizi za huko. Kwa hiyo kwenye milioni 2, 3, 4, 5 watakuwa nazo sasa. Hizo ndo sasa hivi zinagombanisha, yani hata mwenyewe sipigiwi simu kwa sababu sipewi taarifa kamili, kwa sababu wanaona kwamba nitazungumzia haki ya yule mtoto. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ipo mpaka sasa hivi hapa, lakini kazi inaendelea, tunazidi kusonga mbele na masuala yote yatakaa sawa. Mama, mimi nadhani kwa leo hii tunaishia hapa. Kesho tutakuja.
Haya.
Tukishakuja, si ana namba yako? Anayo eh? Tukishafika pale atakupigia simu, utakuja pale. Si mnakaa jirani, sio mbali sana.
Sio mbali.
Kama dakika ngapi kutoka kwako hadi kwako kutembea?
Kama dakika 20 nitakuwa nishafika.
Basi wakati tunakuja tutampigia simu, tukishampigia simu atakwambia na wewe usogee pale. Kwa hiyo tukishafika pale au anaendelea vizuri sasa hivi?
Yupo tu, yani hali yake sio nzuri.
Sawa. Tukishafika pale tutajua tunaanzia wapi ili mradi aende hospitalini, sawa?
Sawa, hamna shida.
Haya, mtazamaji, sisi tunaishia kwa hapa bwana. Tumemsikiliza mama vizuri na mambo yote yamekaa sawa, kila kitu kipo sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Behind the camera niko na Kireku. Till next time.